Tumeona kwa huu mwezi wasichana wawili wamemurderwa Kenya.
Ndani ya Airbnb.
Ndani ya Airbnb.
What the secret ya Airbnb?
Ni kama hizi ma BNB, ni kama kuna assassination ile yenye inafanywa pale, ni kama ni ya macult ama ni ya kutoa sacrifice, I don't know, sababu tunaona kwa mwezi mmoja, just in one month, mademu wawili na ni warembo wameenda, lakini huyu mwenye ameenda juzi wa pili ndio sasa imekuwa ndio disaster kabisa.
Yenye imefanyika jana TRM ama?
Hapo TRM ya kuna BNB hapo inaitwa Airbnb. Kuna jamaa alienda akabook hapo nyumba, akabook akachukua nyumba, alafu akaleta mrembo, wakaingia kwa nyumba kufanya hizo vitu zao, hatuwezi jua nini walikuwa wanafanya. Baadaye akatoka tena, Labda ni kuguzana, hatuwezi sema, mi siwezi sema sikuwepo.
Kuguzana ororo. Kweli kweli.
Ikawa baada ya kuwa jamaa ametoka ameenda, nasikia venye huyu mtu alikuwa anaeleza, mtu anasimamia hiyo Airbnb anasema walisubiri sana kwa sababu waliona bag fulani ni kama ilikuwa na blood, so ndio caretaker akamwalert akamwambia hiyo nyumba yenye huyo wao watu walikuwa wameingia kuna kitu imetokea hapo suspicious. So akaenda kujaribu kugonga mlango, hakuna mtu anafungua, kujaribu ku break in into the house, walipata tu manyama za huyu dem, mikono kando, miguu kando, but kichwa mpaka saa hii haijapatikana bro.
So you mean demu alikuwa amekatwa katwa parts zote za mwili ziko pale?
Kwambia bro, imewekwa kwa polythene bag.
Na pia nikuuliza swali lingine, Roski, na unadhani kwa nini wanaume wanaua mademu bana? Unajua kuna kitu pia sisi inafanya mpaka hata sisi wanaume hata mpaka hata tunastuka shtuka, inafanya pia hata labda utakuta uko na wife ama uko na demu wako anakuogopa. Unadhani shida nini inaleta mpaka ni wanaume ndio wana attack ladies?
Hey, majamaa ngoja niwaambie, majamaa wanaume msitulie madem bana. Unajua watu wengine kuna watu hawajaoa huko nje na anategemea kuoa huyu dem. Mbona mnaua? Mimi ninaona kitu inasababisha hawa madem, ile kitu inasababisha sana sana wanauawa pia wanapenda pesa. Sababu mtu anakuentice tu na pesa kidogo, unakubali unaenda, haujui ile yenye inaenda kukupata. Pili, sisi kama binadamu ama kama wanaume, na mostly nimeona wanaume wengi wanapenda mali ya shortcut hii ya kwenda maybe kwa Freemason ama kwa makalti hizi, kwa waganga, unaambiwa ulete kitu ya msichana, kitu fulani ya msichana, unaua unapeleka. Tunapenda mali ya shortcut sana.
Okay, sisi wanaume tunapenda vitu ya shortcut, not about ladies.
Pia ladies naweza sema hivyo sababu unaona kitu inasababisha mademu wanakufa haraka haraka hivyo ama wanapatikana kwa hii trap ni sababu ya kupenda pesa. Alafu pili, unakuta demu amekuja anajikalisha Nairobi. Akijikalisha hapa Nairobi, maisha inamchapa. Maisha ikimchapa Rapson, sahii ukienda umwambie uko na kama 2000 uende ulale naye, nakwambia mtu
Mi venye tu muongea hivyo, unajua ni discussion yenye tu mko hapa mko inform bro. Mi naona hii mambo ya mademu kabla demu kama aanze, unajua sasa wewe kulingana na wewe kama Roski, ushawahi sikia demu ameuawa na maskini kwa Airbnb ama nini? Maskini anaweza fika Airbnb?
Sasa sasa nikuulize, maskini ata afford Airbnb kweli?
So meaning that mademu wako after do
BNB ni ile unajua ukijaribu kuangalia hizo manyumba ni manyumba ambazo maybe kwa mfano ukienda pale maybe uspend one night ni 15K, unalipa 15K, 20K, sababu ni nyumba zenye zimetengenezwa ziko classic, ni za watu wakubwa.
20.
Na ngoja nikuulize, maskini atapata wapi pesa ya kwenda kutafuta nyumba huko kwa BNB, kutafuta room? Maskini kama wewe, maskini kama wewe mwenyewe bro una hustle, wewe mwenyewe una hustle bro, maybe kwa mwezi ni 4,000 unapata ama 5,000, utatoa wapi pesa?
Yani 20,000 ilale siku moja ni ngumu. That's
Kama unataka kwenda kwa BNB mtu kama wewe, tuseme uchape miezi 6 na hiyo mshahara yako haushiki, haukuli, na venye wewe ni Mluhya kweli unaweza kosa kukula bro.
na elfu. So bro, in short unamaanisha mademu wako after money. Cause me kitu fanya pia mimi niseme naona mademu wako after money. Juu hii kitu okay, mi naona kitu inafanya ladies after money. Unajua kila dem sasa anataka kuishi life poa, demu anataka drive, demu anataka kuishi like anataka kuishi on another level. Sasa unapata Na nimeona kuna video ilikuwa inacirculate pale mademu, kuna demu alikuwa anasema venye majamaa wanatoka pale Nigeria, watu kutoka pale Nigeria wanakuja wanatake advantage, wanaua mademu wetu. Sikatai hiyo kitu ni mbaya, hata mimi kama mzazi hiyo kitu si poa. Lakini sasa pia swali inabaki ni mbona mademu wetu hawa mademu wako after? Mbona demu hizi labda akae chini na kama hustle kama venye naona kuna mademu pale nje wana hustle vizuri, wanatafuta do yao. So kuna mademu wale wako after kitu yenye majamaa wako nayo. Na unajua hii kitu inaitwanga hii, I'm so sorry kutumia hii word. Demu hii kitu inafanyanga mademu maybe wana tuseme prostitution, wanakuwa ma prostitute nini, inakuanga number one, inakuanga penye demu anagundua kwanza yeye ni mrembo, yani she is more beautiful sana na yeye ni mrembo sana, mtu kama wewe Roski huwezi muafford. Umejua hivyo ndio inaanzanga.
Sasa ukisema mtu kama Roski ni kumaanisha mimi si handsome ama sina pesa, ama sina pesa ama oh, pesa.
Hujaniget, hujanipata, hujanipata do bro. Sahii handsome nilikuwa na do, handsome nilikuwa na do eh?
Pesa niko na pesa, niko na pesa bro.
Sasa handsome nilikuwa na do bro, si ati handsome, si ati wewe tuko tuna sura, uko na sura lakini what do you have apart from your sura?
Niko na niko na pesa, niko na pesa, niko na 100 bob kwa mfuko ama nitoe.
Uko na nini eh?
Niko na 100 kwa mfuko, hiyo ni pesa, pesa ni pesa.
So Roski una
Ngoja nikwambie tatizo mahali inatokea.
Eh,
Tatizo mahali inatokea ni moja. Wewe mwenyewe msichana, wakati mamako akiolewa na babako, babako hakuwa na kitu. Hata sasa hivi tukienda, babako alikuwa na struggle akikusomesha shule, labda wanakijiji walikuwa wanachanga pesa wanakusomesha shuleni, lakini after umemaliza shule, maybe ulifanikiwa, umeenda college, umemaliza ama umemaliza form 4, unakuja hapo unakuwa kasleku, unaanza kuweka sasa, unasema kwamba mimi siwezi olewa na mwanaume mwenye hana nini, hana gari, siwezi olewa na mwanaume mwenye hana pesa.
mm,
Unaona? So unaanza kuangalia vitu zingine ambazo hazitakusaidia. Sasa ukipatana na mtu kama mimi ama huyu Rapson kwa njia, unaona huyu mtu ni maskini, hana pesa, hawezi akanioa, ni useless.
very useless.
So wewe unaanza kutafuta wale watu wako na V8, ma Range Rover, kuna magari kubwa kubwa ambazo hata mimi mwenyewe sijui nini sababu ni baiskeli tu niko nayo tu baiskeli.
Usijui majina
Lakini ngoja nikwambie ama niambie wasichana pale nje, ladies, msikie hii, msikie kabisa, fungua masikio. Nakwambia ukiolewa na mwanaume mwenye hana kitu, mwende muanze na yeye maisha kutafuta kitu, atakuheshimu. Lakini yule unaenda kuolewa ama kutafuta mtu mwenye ako na mali tayari, huyo mtu hatakuheshimu.
na ndugu yangu.